The government has stepped up efforts to evacuate Kenyans still trapped in the war-stricken Yemen. In Mombasa, one family that made it back is counting blessings even as they think about settling down in Mombasa. It's KTN's Francis Ontoma with an update.
Pata misukosuko, madereva wanatusimamisha, tuko na watoto wagonjwa, lakini twashukuru Mungu pia hivyo hivyo tulifika.
Escape from the jaws of death sums up Nazra Ali's lucky trip from Yemen to Kenya. She's among the few who made it back home in a fully paid flight under the aegis of the Foreign Affairs Ministry. About 300 Kenyans are said to have been evacuated from Yemen so far.
Kwa nafanya kazi, niko na nyumba zetu, tulikuwa na nyumba Sanaa, tuko na nyumba Mkalla, full furnished house, na kazi zetu, watoto wangu wanasoma. Na hizi vitu sasa imetuharibia kila kitu. Tumekuja hapa hatujui tuanze maisha vipi, kusema la kweli.
The jovial faces of her sons and daughters portraying the sweet home feeling, a feeling that is however punctuated by the painful narration by Nazra.
Tulikuwa sawa, maisha yalikuwa very smoothly. Mambo yalikuwa mazuri, tunalisha watoto wetu vizuri, nyumba zetu, watoto wanasoma skuli, private schools. Kisha ikatokezea hayo matokeo, ndio tukaja zetu.
Old Town Mombasa, we meet up with another family. This time it's a cry from relatives who have their kin brought back home from the war-torn country.
Wasiwasi ulioko hiyo nyumba ambao wao walikuwa wanaishi wameshahama, iliangushwa ni upande mmoja. Wao hawako Saudi Arabia, wao hawako Yemen, waelekea boda ya Hudaida wapate kuingia Saudi Arabia, kisha wa en route into Kenya from Saudi Arabia.
Human rights groups are throwing a challenge to the state.
Kuwasaidia wakatoka kule watokako mpaka wakaja hapa Kenya, hiyo ni shukrani kubwa sana. Lakini tungeomba serikali isiachilie mkono wao usaidizi hapa palipofikia, kwa sababu hizi family zimeathirika kisaikolojia, kimaisha na wanahitaji usaidizi wetu.
And as this was happening in the capital city, the Foreign Affairs Ministry was giving an official update of the evacuation situation.
Today morning is when we have evacuated the last batch, and this batch was coming from Jeddah, Saudi Arabia, who arrived here via a commercial flight.
Anxiety is mounting for families of relatives who are still holed up in Yemen. And as those who've escaped now start counting their blessings, the challenge remains on how they'll be able to find a fresh footing back home. Francis Ontomwa, KTN, Mombasa.